Ladies, obey my commands all the time and protect yourself. Any question?
Haya, wasaidizi nje ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni.
Sarah Alex huyo kutoka Arusha na mpinzani wake Tatiana kutoka Boko Dar es Salaam.
Hili pambano litakuwa ni nzuri kwa sababu la moja mtu wa kuingia ndani na moja mtu wa akili za ngumi za akili sana. Kwa hiyo hapo kitachotokea na hapo unaweza kushinda kwa upande wa pumzi na target na kila kitu.
Na moja kati ya mambo ambayo naona Sarah yuko nayo ni speed ya mikono. Sarah ana speed sana ambayo kama akiitumia vyema inaweza kumsaidia dhidi ya Tatiana Alex ambaye ni mtu wa kuforce zaidi, kulazimisha kuingia ndani.
Na ukiangalia Tatiana kwamba ni bondia ambaye Sarah ni bondia ambaye anakuwa na target. Kwa hiyo Tatiana akiwa anaingia ndani atakuwa anakutana sana na right ya Sarah, kwa sababu Sarah ni mtu ambaye right yake kinyosha huwa inyoki sana. Kwa hiyo akipiga hapo atakuwa anaenda kukutana nayo mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo itakuwa ni mzuri ambayo tutakuwa ni wapiganaji. Hii raundi ya kwanza kuna kila mtu kani wameanza kwa fujo, sio kawaida.
Naam, na huyu ndio Sarah Alex ambaye alikuwa tunamzungumzia na Aidan, na nafikiri tulikuwa tunamuuliza mbona ukipigana unaendaga spidi sana. Akasema kwamba kuna marekebisho mengi ameyafanya. Na moja marekebisho hayo ni jinsi ya kuweza pia kumwangalia mpinzani wake anapokuja, na Ibra amekigusia hapa hapa kwamba Tatiana akienda atakuwa anakutana na hiyo right, kitu ambacho tumeanza kukiona mapema. Aidan, so far so good. Ni kile ambacho amekirekebisha Tatiana tumekiona, ingawa raundi ya kwanza haijaisha.
Of course ni mapema sana. Ni mapema sana kuona kwa sababu bado raundi haijachangamka kiasi hicho, ingawa wameanza kwa kupigana, kwa kushindana kwenye baadhi ya nyakati kwenye hii round, lakini nafikiri tukipata nafasi ya kutazama raundi mbili pengine tunaweza kupata nafasi ya kujibu hicho ambacho Pato umekizungumza.
Well, na mimi niko very impressed na kile ambacho Aidan Musa na Gilbert tumekifanya kuweza kujua nini ambacho anakifanya Sarah Alex. Leo hii Sarah Alex pamoja na jana, muda wa kupima uzito, mwajiri wake alimwambia lazima awepo kazini. Kwa hiyo ina maana kwamba alipima, wakati mkipima uzito waga mnakuwa mjala kwanza, si ndio?
Mkoja la inakupa wakati mgumu sana, unafanya mazoezi kwa wakati mgumu. Yaani mmoja anasubiri mpaka aanzishwe. Kwa hiyo Sarah akianzisha na huyu Tatiana ndo anapigana. Kwa hiyo cha kufanya hapo Sarah angekuwa tumia akili nyingi. Ingekuwa bana tisha akiingia ndo apigana, lakini huyo akisema apigane kwa moja na huyo kupigana anapenda kupigana sana Tatiana nani?
Tatiana.
Tatiana anapenda kupigana sana. Kwa hiyo Sarah pia atumia akili sana imadi kufanya ya kupata kumkabili. Pia atumia akili baada anamtisha akiingia apige kama hivyo.
Naam.
Inakuwa nzuri ya.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona kwa Tatiana, ana mikono mirefu. Nikimwangalia mikono yake ni mirefu kuliko Sarah Alex, ambayo kama angeweza kuitumia vyema inaweza kumpa advantage, lakini bahati mbaya ameopt kwenda kumpa Sarah nafasi ya kushindana, na mnaposhindana Tatiana au nani?
Na kashashanika Tatiana
Tatiana kashashanika na kashatu kwa nundu kidogo, kashavimba kichwani karibu na jicho ya.
kashavimba. Lakini pia nikukumbushe Aidan, katika moja ya mapambano ambayo alifanyika Dar es Salaam, huyu ndio binti ambaye alipata msukosuko wa kupigwa visu.
Yeah.
Sasa sijui ni muda gani kaweza kujiandaa.
Yeah, nafikiri yuko sawa, pengine ndio maana yuko hapa. Of course yuko sawa, kwa sababu kama angekuwa yuko sawa sidhani kama tungemuona hapa leo hii kwenye The Jungle Fight. Yeah.
Kwa hiyo ni mjeda kisawasawa, kwa sababu Aidan najua ukichana hata na kiwembe lazima nisikuone ofisini miezi miwili.
Yes. Ingawa nishachana sana na viwembe. Ambao unadunda.
Awe smart tu, au kitu chochote hapo. Naam, lakini
Nishachana sana na viwembe, niko vizuri.
Gadi imerudi sasa baada ya ule mpasuko ambao aliupata.
Lakini ukiangalia Sarah mechi kuna mechi ngumu sana.
Mechi yake ngumu sana hii.
Yaani kuna mechi Sarah mechi ngumu sana kwa hiyo, kwa sababu kutana mtu mbishi ambaye na yeye anataka kupigana muda wote na sikilizi ngumi. Kwa hiyo Sarah lazima awe makini sana.
Anaweza kukutana.
Na Tatiana angekuwa labda na akili kidogo kwamba ya nini, yani anaonekana bondia ana nguvu, alafu ni mbishi. Kwa tengeneze tu makini kidogo na akili kae sawa, atakuwa bondia mzuri sana.
Sarah Alex naona jebu inatembea na amekuwa mjanja kurudisha mguu wa nyuma. Hilo ndio neno Aidan analolipenda hilo.
Amekuwa na movements nzuri sana, lakini pia amekuwa na in and out, amekuwa akiingia na kutoka kwa haraka sana.
Humu ndani akidhaminiwa na watu kadhaa, akiwemo sio wengine bali ni TAWA ambao wanakuambia kwamba
Kuna baadhi ya nyakati amekuwa akimkataa na kumfanya Tatiana awe na miss baadhi ya punches kama hivi. In and out, amekuwa faster.
Kwamba ndio kufanya nini? Narusha ngumi ovyo ovyo, lakini yani sio mikota mikota. Lakini mikota yake ina nguvu. Kwa hiyo Sarah atumia akili nyingi sana, ndio kutumia akili hivyo hivyo, amsikize mwalimu wake amwelekeze ambacho akifanya. Lakini bondia anacheza vizuri, wote wametrain na sio waoga, yani hakuna uoga.
Na ni ngumi tamu kwa kweli. Sivyo ambavyo nilitarajia. Nilikuwa natarajia kuona vurugu zingekuwa nyingi hasa kutokana na sifa ya mpinzani mmoja, lakini bado kuna kujiuliza, bado kuna kurudi, na ukiangalia concentration bado iko juu. Kwa upande wa Tatiana gadi yake ipo juu muda wote, lakini kila anapokwenda kuattack anachelewa kurudisha mkono.
Yeah.
Yeah. Na Sarah ukimwangalia Sarah anapata wakati mgumu sana kumfikia Tatiana. Kwa sababu Sarah akishaingia akipiga ngumi Tatiana kashaingia tayari ndani.
Wanakutana,
Wanakutana katikati. Kwa hiyo yani Sarah anabidi afanye kazi anafanya yani mpaka leo anacheza kama kiuoga fulani madi kwa nini kwa kumhofia mpinzani wake.
sio kama vile ambavyo tumemzoea katika pambano.
Na akapiga pakati nzuri.
Na nafikiri pia na kimo cha Tatiana kinamfanya jab ya Sarah Alex muda mwingi kuelea, jab yake inaelea, haifiki hadi mwisho.
Ya, nzuri.
Kwa anapotaka kupiga jab analazimika kupiga step moja na kuingia ndani ili ipate target. So amekuwa na hayo mazingira ya gumu kwenye kutumia jab yake ili kuingia ndani.
Na naona anachokifanya sasa hivi kwamba akipiga ngumi anaingia moja kwa moja ndani, anatulia kule kule. Akipiga ngumi mbili kwa sababu akipiga moja na kwa ya.
Lakini namuona Sarah ana uwezo wa kukata ulingo, amwachie atimbie sana.
Anaweza, anaweza.
Yeah.
Ya, anaweza.
Footwork yake mimi sina shaka nayo, na footwork nzuri sana. Na ni mwepesi pia chini kwenye miguu.
Ila leo Sarah naona kakutana nani, Sarah kakutana na ngumu, kwa hiyo anashindwa kufanya vile vitu vyake anavyofanyaga siku zote.
Ngoma ngumu.
Kwa hiyo inabidi aongeze umakini pale ulingoni.
Na Tatiana kama angetumia jeb yake angeweza kupata vitu vingine tofauti kabisa.
Unajua ya.
Yeah, uko sahihi.
Tatiana anasubiri mpaka aingie yeye ndo aanze kupiga. Lakini asipoingia Sarah, Tatiana apiga arushi mikono.
Kwa sababu Tatiana
Sikiliza kwamba sikiliza, fanya fanya hivi.
NSSF, Tanzania Wildlife Management Authority Tower, bila kusahau Skill Forest Lounge na
Ya, akiwa bondia anaenda vizuri, wametrain vizuri kama mnavyoona wabishi, kila mtu yuko makini na mwenzie na imani pambano litazidi kuwa zuri kwa mashabiki zao na Watanzania nzima kwa ujumla.
Street Soul Arusha.
Na uzuri wako na refari ambaye ana uzoefu sana kuchezesha mapambano ya wanawake huko Thailand, kenda Russia, Mlundwa, maeneo yake huaga ni hayo. Sarah Alex
Oh.
ambaye amevaa bukta yenye mng'ao dhidi ya Tatiana mwenye bukta nyeupe na top nyeusi.
Anachokifanya sasa hivi Sarah Alex anachokifanya kwamba ni kitu kizuri kwamba akipiga ikinasa moja anapiga na ya pili. Kwa hiyo mpinzani wake ashindwa kurudisha mapema kwa sababu mpinzani wake asubiri apige arudishe. Akipiga moja mbili anakuwa anaingia afu anakaa kule kule ndani anamaliza kabisa.
Sarah Alex ananimpress kiukweli ni tofauti sana nilivyomuona mara ya kwanza. Kuna vitu vimebadilika, na kama kimoja hapo ndo hiko ambacho Class anakigusia kwamba amekuwa na uwezo akiipata ngumi basi na hapo hapo anasogeza na nyingine ili aweze kuhesabu. Licha ya Tatiana kuwa na urefu zaidi, lakini bado Sarah amekuwa na uwezo kila anapoenda kushambulia ana uwezo pia wa kuzuia asipate ngumi ya majibu kwa wakati huo huo.
amekuwa mjanja pia kiasi fulani kuzuia mfululizo wa ngumi zinazokuja. Yaani akipigwa hizo jab basi amekuwa mjanja sana kwenye kukataa ngumi nyingine ambayo inakuja. Lakini moja kati ya mambo ambayo pia nimeona kwa Tatiana Patona na Class ambayo yanamtofautisha na Tatiana nilimuona kwenye fight zilizopita, kwenye hii fight yeye ndiye ambaye anatembea. Before fight za nyuma yeye huo ambaye ana force, analazimisha tupigana, lakini ukiangalia kwenye hii fight yeye ndiye ambaye ana create mazingira ya kutengenezwa kwa distance, umbali kati yake na mpinzani kama hivi unavyoona hapa, ambayo sio tabia yake ya kila siku.
Kwenda. Yeah.
Ukiona hivyo unajua kabisa kwamba wamekutana, unajua ngumi hizo kuja kumrudisha mwenzake, kila mtu ana punch kwa hivyo kwa vizuri. Raundi ya kwanza kwa sababu kila mtu aliingia kwa fujo kwa kutokutegemea mwenzie ana punch mzito kiasi gani. Kwa hiyo kila mtu alivyoonja punch yake ya mwenzie, kwa sababu akaanza kucheza, kila mtu anacheza kiuoga mali kuhofia punch ya mwenzie akamkuta tena.
Emmanuel Mlundwa amefanya kile ambacho refari bora anaweza kaifanya.
Mwisho wa raundi ya nne.
Refa Azam Max hiyo iko
Chaguo
Mambo ya Azam
hewani.
kama kawaida, yote haya yameandaliwa vizuri kabisa na si mwingine bali ni Lady Royal Promotions ikiwa chini ya CEO wake mheshimiwa wetu na St.
Max. Huyu ni Musa Dragon, miongoni mwa seconds wa bondia Paul Kamata.
Paul Kamata akipigana bondia akiwa anampiga, yani akiwa anashinda yeye.
Elizabeth Arusha, Padre Babu.
Siku zote huwa anakuja kwenye kona tunayotangazia anatuangalia. Lakini akiwa anapigwa huwa hataki hata kusogea huku.
Seconds tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo. Tunakwenda
Ananiambia
Na hii ndo knockdown yenyewe Pato.
kwenye round ya tano.
hiyo hapo.
Ukiangalia ilikuwa ni ngumi ya katazwa mara zote. Ngumi yoyote ile nyuma ya kisogo, nyuma ya mwili. Hiyo sio ngumi halali. Kwa nafikiri ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya mwamuzi Emmanuel Mlundwa kuto kuicount kama knockdown halali.
Ya kweli.
Safi kabisa. Na inaweza kamesaidia washabiki wetu, sio?
Ya sana, kwa sababu ulifahamu mwingine anakuwa kwa makini pia anaweza kahesabu.
What a combination from Sarah Alex. Good combination. Naona amekuja kingine, kuna kitu amekiona na Tatiana anamruhusu Sarah kuingia kwa ndani kuliko ambavyo alikuwa anajilinda mwanzoni, lakini pia kona Sarah Alex anamwambia asiingie kwa namna hiyo, ajilinde. Yeye karudi kuwa Sarah Alex yule. Anataka amalize kwa jinsi ambavyo amezipata. Kujilinda kulikuwa kumekatika kidogo, lakini nacho wasifu bado wadada hawa, wanawake hawa, tenki hazijaisha mafuta, bado unaona mwendo ni ule ule.
Ndio maana nikasema Sarah Alex ni bondia ambaye anatumia akili sana. Kwa hiyo kakaa kamsikilizia mpinzani wake, kaona kabisa kwamba bado ana tabia ya kusikilizia ngumi mpaka yenyewe ndo apige. Kwa hiyo Sarah Alex alifanya kwamba akiingia anapiga ngumi tatu nne, yani amalize kule ndani.
Wow, wow, what a jab. Wow, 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 wow. Shughuli ipo. Ibra na Eda, ni kweli nimejikuta nimechangamka kuliko ngumi za wanaume zile za mwanzoni kabisa.
Yeah, hii imechangamka kwa sababu wote wanapigana. Yaani hakuna mmoja ambaye anafanya kazi kumpiga mwenzake pekee. Tatiana anapigana, Sarah Alex anapigana pia.
Jab inakubali. Tatiana anaruhusu ngumi.
Imechi Sarah Alex akifanya vizuri zaidi anaweza kamaliza kwa knockout, kwa sababu naona kama Tatiana kashakubali. Na Tatiana ukiangalia hana jebu, hana chochote, yani kwamba anataka kuanza tu. Akianza mpaka Sarah Alex asogee karibu ndo naye apige. Kwa hiyo hicho ni kinamcost.
Kabisa, anaonekana pumzi imekata kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Inaonyesha kabisa kwamba Sarah Alex ana power kuliko Tatiana. Kwa hiyo Tatiana akashakutana na punch za Sarah Alex, kidogo zishamlewesha. Kwa hiyo zishamchanganya yani.
Sarah anaweza akafungulia boost yake yote au kuna hatari na anatakiwa kuna tahadhari kwa vile jinsi alivyo Tatiana.
Ulingoni, seconds nje ya ulingo. Tunakwenda round ya sita na ya mwisho.
Nafikiri anapaswa pia kuwa na tahadhari kwa sababu ukiangalia pazo ngumi ambazo hasipangilii, pengine kuna hasa na tukashuhudia good night hapa. So lazima yes afungue busa, lakini iwe ni ambayo itaambatana na tahadhari kwake, kwa sababu akijua opponent wake naye amekuwa akiitoa mikono yake, haipo kwenye defense muda wote.
Raundi ya sita na ya mwisho hiyo. Anafungulia booster. Nadhani kwamba kama Ibra alivyokuwa amezungumza, inaonekana punch za Sarah ni nzito kwa Tatiana.
Ya punch sana ni nzito, na vile kwamba Tatiana anaenda kujipiga mwenyewe anavyoingia, kwa sababu Sarah akinyosha mikono, Tatiana kwa shaka yani kashaenda anajiongezea uzito wa punch ya Sarah. Kwa hiyo yani anakutana na punch, kwa sababu sio kwamba mtu kutembea kukata lingi hamna, yeye anajua kukaa tu vile na kuingia ndani. Na sasa hivi kashaingia kwa kabisa, ni kashapoa kwamba atoi ngumi, anajebu, ana light, anakubali tena, anapokea tu ngumi moja kwa moja. Sio mtu akurudisha kama mwanzo. Na Sarah kifosi anaweza akampiga knockout kamalizika pambano mapema.
Shughuli imekuwa ni nzito kweli. Sarah Alex, mwanadada kutoka Arusha, bado anasema ana ndoto kubwa. Yeye anakuambia kwamba role model wake kila ukiingia katika page za bondia Jonas utamkuta, na anaonekana kuna kitu anachokipenda kwa bondia yule Natasha Jones. Shughuli imekuwa nzito sasa, ni kabali.
Yes, na ukiangalia Tatiana ni kama amekubali. Moja kati ya mambo ambayo labda ulitarajia kuona Sarah angeyafanya ni kumseti, kufanya setup ya punch zake kwa kutumia jab.
Anachokifanya Tatiana ni kukataa knockout, kwamba anajua pumzi ya kuisha, hataki kulamba canvas.
Kutumia jab. Lakini amekuwa naye akiingia papa anapiga na mfululizo wa ngumi. Lakini kama angekuwa anamset, anamtengeneza kwa jab, ana connect ngumi nyingine, labda ingeweza kuwa ni rahisi zaidi kwa upande wake.
Mwisho wa pambano.
Akizungumza Ibrahim Class ni kile ambacho wamekifurahisha mabondia kuchangamsha ukumbi kwa muda wote. Ibrahim Class, kutokea raundi ya kwanza mpaka raundi ya sita, nini ambacho tumekiona na mabadiliko gani ambayo leo unayazungumzia kwa Sarah Alex?
Judge wa kwanza, Judge Modest Rashid, yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Judge namba 2, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Judge namba Tatu, Judge Habibu Mkarafu, yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu ni kutokea Red Corner, Sarah Alex. Yes.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.